Karibu sana mtazamaji wa Simba Fans TV popote pale ulipo. Bado tupo katika fukwe za Coco Beach Dar es Salaam kukupa kile ambacho unastahili kukipata kutoka hapa ndani ya Simba Fans TV. Abdallah Abdallah nimesimama imara kukupa kile ambacho unastahili kukipata, lakini remember the name, enjoy the game. Michael Isaya hana baya, ameendelea kufanya vile ambavyo amekuwa akifanya siku zote kuhakikisha kwamba unapata kilicho bora kutoka hapa ndani ya Simba Fans TV. Niko na mashabiki wa Simba Sports Club lakini pia hawa ni comedian, wana mengi kweli ya kuzungumza na wewe mwana Simba. Nikukumbushe tu tunapewa nguvu kubwa sana nao ABC Emporio, Auto Medali, Oraimo, Printed Service Support, nao KB Bricks Group of Company Limited. Hao ndo ambao wanatupa jeuri sisi kukupa kile ambacho unastahili kukipata kutoka kwetu. Baki na mimi mpaka pale ambapo nitakapokuambia kwa heri. Bwana, mambo vipi?
Fresh kabisa.
Unaitwa nani?
Kwa jina naitwa Mr. Museveni.
Mr. Museveni.
Majina mazito mazito hayo.
Bana, lile jina lako lenyewe la kwenye cheti lile.
Yaani jina la kwenye cheti naitwa Mr. God.
Mr. God.
Yaani Godian.
Godian.
Yeah.
Bana mzee hapa.
Mimi kwa jina naitwa Wipa, ila jina lenyewe nilopewa na wazazi naitwa Nasolo.
Nasoro. Bana, nyinyi ni wana Simba.
Yeah. Yeah.
Mmefika hapa katika fukwe za Coco Beach hasa kwa lengo lipi?
Sisi tumefika hapa kwa ajili ya tukio hili hapa la leo hii hapa.
Bana, kama mmefika kwa ajili ya tukio, naomba niwakabidhi maiki mzungumzie hili tukio namna ambavyo mmeliona tangu lilivyoanza hadi sasa hivi linaendelea, halijatamatika. Kuna mengi kweli kweli yanaendelea. Naomba niwachie kipaza mzungumzie kwa ukubwa wa tukio, yale ambayo yanatarajia kutokea baada ya tukio. Naombeni niwachie hiki kipaza muweze kuongea. Wana Simba wafurahi bana, leo ni siku yao.
Kwanza kabisa leo tumefurahi sana. Ni siku ambayo tumefurahi, tumemwagilia moyo. Mambo yameenda vizuri, kumetokea matukio mbalimbali, tumecheza mechi, yani watu wameenjoy, tumeenda jukwani, tumekutana na marafiki zetu kwa sababu ni timu kubwa, ni timu ambayo inatuwakilisha Afrika, ni timu ambayo inatengeneza tukio ambalo halijawahi kutokea Afrika nzima. Kwa hiyo ni lazima uwe na rafiki yako na ndugu yako mje sehemu kama hii kuzunguka. Ndugu yangu Wepa, unasemaje kwa tukio la leo ambalo umeliona kama mimi nilivyoenjoy mwenzangu?
Kiukweli tukio la leo limefaana. Sisi hapa hatunaga mbambamba. Yaani sisi tukifanya kitu tunafanya kitu kweli. Na sisi hatunaga zile tabia za kuiga, zile za kufanya oh mtu fulani kafanya hivi na sisi tufanye, hamna. Sisi tunafanya tukio kweli. Tukio la leo kwanza tumefaana, tumeenjoy, tumeburudika na bado tunaendelea kuburudika. Kuna wasanii hapo, kuna mechi, kuna vitu vingi sana.
Labda tu ndugu zangu tuambie siri, tiketi za leo zinakaribia kuisha. Kwa kama unasubiria siku ya Jumatatu na sisi tutachelewa. Changamkia fursa hiyo, usije ukakaa nyumbani unasubiria kwamba nenda kununua tiketi uwanjani. Ni siku ambayo itakuwa ni siku ya kwenda kurelax na kuangalia mpira bila biriani, mpira ambao haujawahi kutokea, mpira ambao ni siku ya kwanza kabisa ambayo tutaenjoy kwa sisi watu kama sisi wana Simba. Ndugu zetu watakuwa wanatuangalia kwenye TV tu, lakini sisi Simba Origin lazima twende uwanjani tukawakilishe timu yetu. Ndugu yangu, we mwenyewe umeenjoy leo, umeogelea, umefurahi, unaonaje siku ya leo?
Unajua kwa sababu gani leo tumekuja Coco Beach unajua? Kwa sababu unajua kwa sababu gani leo tumekuja Coco Beach? Kwa sababu hii ni bechi. Yaani yale mikosi yote alotokea wale wenzetu, yote tunakuja kuyaacha huko. Yaani leo tukiondoka hapa tunakuwa wapya kabisa kama mtoto mchanga aliozaliwa leo. Na mimi nikuibie siri. Tarehe 20 kuna chuma tatu. Tarehe 20.
Na mimi ndugu zangu niwaambie siri, tarehe 20 mkiniona mnyo wangu nikifungwa, tunataka mje na wembe muupitishe kabisa malizie. Ila kwa hilo siwezi kuwapa uhakika kwa sababu mimi najikubali. Ni mtu ambaye naamini chuma tatu siku hiyo lazima iwe unyama mwingi, kwa sababu timu yangu naiamini na nimenyoa hivi kwa niaba kabisa kuelekeza Watanzania kwamba mkiniona naitwa Mr. Mnyoo. Ukiniona nimefingwa, yani nikifungwa tu nitafute sehemu yoyote pale utakaponiona bana, njoo na wembe wako ninyoe, kwa sababu siku ya leo nimeenjoy, nimefurahi, nimemwona msemaji wangu, msemaji la Afrika. Unajua mwenzetu ule waga na kaga ndondo kapo tu kule, ukisikia Kinesi si wapi kule ndio unakuta ametulia.
Hapo umesikia? Umesikia yani kuna msemaji wa kafu na kuna msemaji wa ndondo.
Ndugu zangu mnasikia?
Msemaji wa kafu huaga anaenda hadi Ulaya. Msemaji wa ndondo huaga anaishiaga wapi? Anaishiaga cha Kinesi au cha Ndimu.
Kinesi hiyo, Kinondoni hiyo, Chandimu.
Kwa sisi msemaji wetu sisi ana historia nyingi. Kuna msemaji gani aliyepostiwa na Ronaldo?
Hajawahi kutokea. We zaidi ya mediali tu, yani hajawahi kutokea Afrika nzima. Yani kwenye Super Cup, Super League, club bingwa, Ni Ahmed Ally tu ndo anatamba pale Tanzania nzima. Ukimwangalia pale leo amekaa kwenye kiti amerelax, anatafuna anatafuna nini?
Anatafuna mokoto. Na kuna timu gani inaogopeka?
Simba tu peke yake. Simba ndo klabu kubwa na leo tumekuja kuenjoy hapa. Kuna wasanii kibao, kuna watu wa Simba kibao na wenzetu Yanga mmoja mmoja, ukiangalia unaweza ukawaona hapo wamekuja kuangalia mazingira hapa, wanaangalia wanavyo relax. Watu kama sisi tumekuja kutumia hela zetu wana Simba. Unaonaje wana Simba tunavyo relax leo?
Leo sisi tuna relax. Yani leo hatuna stress wala nini. Yani mimi kibinafsi mimi mawazo yangu yote nishaachia kwenye maji kule. Yani nimetoka hapa mpya. Alafu nikwambie kitu, wao wakija huku na ugonjwa wao wajue kwa kwamba kuna dokta na kuna dawa.
Labda tu tuwaibie siri sisi jamani, kwa siku ya tarehe 20 tunaomba mtuache tuingie na jezi zetu original za Simba ambazo zimezinduliwa sasa hivi. Labda tuwaibie siri wana Yanga, msije mkatokea pale mkaja kutuharibia siku hiyo. Kwa ni siku ambayo utakuwa na furaha, unanunua bigiji yako, unatafuna, unakaa jukwani pale, unaangalia Mwamba Amalila anavyotangaza timu yake kiulaini, Chama anavyopiga matubo. Yaani, hebu malizia, hebu waambie hapo.
Pale mbele kuna Chamason, kuna Miquissone, pale kati pale naona kuna Onana, nyuma pale mwamba wetu Kapona Ishmanula, pembeni kuna Inonga, alafu hapo bado hapo kuna Baleke, kuna John Bocco. Ya, kikosi cha Simba nikikitaja chote watajinyonga tu, bora niishie hapo hapo.
Ni siri. Tamasha leo nalionaje ndugu yangu? Mimi comedian mwenzako ambaye nawakilisha, nimepata fursa hii kwa ndugu yangu huyu hapa huyu. Kwa shindano la leo nalionaje? Mwenzetu Ahmed Ally alivyoliandaa, kaliweka vizuri, watu wamekuja vizuri, watu wanasherekea mpaka sasa hivi wanaangalia mpira. Wengine wamepanda juu pale wanaonyesha maajabu yao. Unalionaje la leo? Umefurahi kiasi gani? Umeenjoy kiasi gani yani? Umefurahi kama mimi nilivyofurahi?
Mimi nimefurahi. Alafu sisi kawaida Simba sisi sio wajeuri. Kwa sababu tukiambiwa kitu tunatii kitu. Sisi sio kama wale wakiambiwa kitu hadi wabembeleze, hadi waidie, basi kuna mtu fulani anakuja ndo anakuja. Lakini sisi hamna. Sisi tukiambiwa kitu
Unaonaje uwanja wa Taifa jinsi walivyotuandalia siku tukienda pale tulirelax yani, huku unaangalia vibango vinapita taratibu, Chama anapiga watu matobo pale. Unaonaje uwanja ulivyotengenezwa kwa kaa safi? Na wewe ushakata tiketi yako kwa siku hiyo ya kwenda kuangalia mpira, unaonaje utakavyojisikia raha ukiwa pale juu?
kwanza nikwambie kitu, timu kubwa, jezi kubwa, uwanja ule pale mkubwa. Alafu ule uwanja umekamilishwa kujengwa juzi. Alafu na sisi ndio tunauanza kuchezea.
Labda tu niwaibie siri, sisi hatuogopi, hatuwaogopi, na waje tu, waje sisi tuwapige tatu hizo. Na mimi kama wakiniona siku hiyo waje tu na wembe lao, kama nitafungwa, ila nawaambia tunahakikisha siwezi kufungwa. Najiamini na timu yangu naiamini, na nimesajili vizuri kwa sababu kocha mwenyewe anawakilisha vizuri kwamba nimesajili. Kocha mwenyewe anasema kwamba bwana timu
Timu mpira. Timu nzuri, timu imekamilika.
labda tuhakikishie tu, na sisi wana Simba tuna wasanii wakubwa, na Alikiba kakimbia kule utoporo kaja ya Simba, umeona, na Diamond tu tuwaibie siri Diamond labda tumewakopesha baada ya mashindano haya atarudi. Unasemaje kuhusu Diamond?
Kuhusu Diamond naye yule anasema unajua ile nyimbo ya Harmonize atarudi? Ile ni kwa ajili yake, ila ile imewekwa ni fumbo.
Ni funzo.
Ile yule lazima tu atarudi.
Sawa sawa, tunashukuru sana ndugu yetu, tunashukuru.
Bado hatujamaliza, kuna mengi kweli kweli. Bana, mmesema kuna watu watarudi, wapo wengi sana kwa maneno yenu ambayo mmezungumza kwamba watarudi. Kwa kumalizia, mnawaambia nini mashabiki wa Simba kuelekea tarehe 20? Tuanze na wewe.
Yaani mimi nachoambia, kwa sababu mimi mpaka hapa nishakata tiketi.
Ndio.
Umeona, nishakata tiketi, nasubiria tarehe 20, naingia pale kwa kurelax kama nilivyokuambia. Nikifungwa njoo na wembe pale.
Ndio.
Nakupa kichwa changu namalizia. Nisipofungwa huu ndio mnyoo.
Ndio.
Yaani ndio mnyoo, nakaa VIP brother.
New African Football League.
Mnyoo wa Afrika.
Football League.
Mambo haya, mambo ya Kiingereza, haya mambo ya wewe unaelewa, sisi hatuwezi kucheza mashindano haya madogo madogo kwa sababu mimi brother toka nazaliwa mpaka sasa hivi ndio nakuja kushuhudia mwaka huu Yanga anaenda makundi.
Bana, tukae hapo hapo bana, kwako kuelekea mchezo huo unaambia nini mashabiki wenzako wa Simba Sports Club?
Kwa wale wasiokata tiketi, please naomba wakate tiketi mapema. Maana ninahisi ikifika hiyo tarehe 20 tiketi itakuwa zote zishaisha.
Ndio. Zishaisha.
Na mimi binafsi mimi nishakata tiketi tayari.
Jezi.
Kila kitu tayari. Yaani hapo kichobakia tu yani mimi mwenyewe tu.
Sasa mbona leo umekuja na vazi ile, vazi lenyewe kanzu?
Unajua kwa nini nimekuja na hivi?
Hebu nipe siri.
Wale tunaocheza nao ni nani?
Unataka kuniambia na wewe Al Ahly au?
Hamna, yani hiyo imebadilisha tu, si unajua.
Bwana mtazamaji wa Simba Fans TV, hawa ni mashabiki wa Simba ambao wamejitokeza katika fukwe hizi za Coco Beach kwenye bonanza la FEAFL. Bona Simba Bonanza ambalo limefanyika hapa. Kuna timu nyingi kweli zimeshiriki kwenye bonanza hilo, lakini sasa hivi tunaelekea kwenye hatua ya fainali ambapo nusu fainali ya mwisho imeshapigwa. Nikushukuru sana kwa kweli ambayo umeendelea kuifuatilia Simba Fans TV. Nikutakie utazamaji mwema na kwaheri.